Tuelekee kule nchini Kenya ambapo mapema leo asubuhi muungano wa Kenya Kwanza umekuwa na kikao cha pamoja cha washindi wa uchaguzi mkuu uliopita. Wamekutana kwenye makazi rasmi ya Rais mteule Dr. William Ruto yaliyoko mtaani Karen, wakiwemo maseneta, wabunge na magavana wateule. Hata hivyo, taarifa ya katibu mkuu wa umoja huo Veronica Maina haikuweka wazi ajenda ya mkutano huo unaofanyika katika ombwe la mvutano wa kisiasa, na hii ni baada ya mgombea wa urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuyapinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Tayari Odinga ameonyesha nia ya kuitafuta haki mahakamani anayodai kupokonywa, huku akitupa lawama kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati. Katika hatua nyingine, mahakama ya juu nchini Kenya inakamilisha mchakato wa kupokea kesi za uchaguzi endapo zitawasilishwa, na kwa mara ya kwanza vikao vya mahakama ya juu vitahamishwa kutokea majengo ya katikati ya jiji hadi Upper Hill ambako ukumbi wenye uwezo wa viti 40 vya umma na majaji 7 tayari umeshaandaliwa. Hali hii inawacha njia panda wa Kenya ambao walikuwa na matumaini ya uchaguzi kuwa huru na wa haki, huku kukiwa na ahadi ya pande zote kuyakubali matokeo.
I don't think it will spread.
Sidhani kama vurugu itaenea kwa sababu sasa tumejifunza kupitia uzoefu wa mwaka 2007. Ulikuwa uzoefu mbaya sana, hasa katika eneo hili la Bonde la Ufa ambalo liliathiriwa zaidi wakati huo.
In Rift Valley.
So there's peace.
Kwanza kuna amani. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu rais wetu William Ruto alichaguliwa na akashinda kwa kura nyingi sana, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Amani ndiyo tunayoitaka hapa sisi wa Kenya.
As Kenyans, we want peace.